Kwa jina naitwa Pancras Rasmi kutokea Kimara Korogwe.
Ndio.
Kwa mimi nimekunywa pombe kwa miaka zaidi ya 16 pamoja na 16 pamoja na kuvuta sigara.
Umekunywa pombe miaka zaidi ya 16. Ndio.
Vile vile shetani akaona haitoshi akaniongezea miaka miwili tena ya kucheza kamari.
Ukaanza ni kucheza kamari.
Ndio. Lakini baada ya kusikiliza makongamano mbalimbali kwa kupitia redio, nilikuja hapa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021 siku ya kula keki.
Ndio. Ndio.
Nilikuja pamoja na mke wangu na watoto wangu wawili.
Mkaja hapa.
Sikio nimekuja ibada ilikuwa ishaanza, nikakaa kwenye jua. Yaani nikisimama hivi mwili mzima unatiririka jasho la pombe.
Jasho la pombe.
Ndio. Na sikio nimekuja na mke wangu na pikipiki, nilikuwa nimelewa hata hivyo, lakini Mwenyezi Mungu alinisaidia nikafika hapa salama.
Ulikuwa unaendesha huku umelewa.
Ndio. Baada ya kufika hapa nikala keki ya upako, nikachukua maji na mafuta, nikaenda zangu nyumbani.
Ndio.
Baada ya kufika nyumbani, mke wangu nikamwambia nimeacha pombe, hajaamini. Akawa kila nikitoka na ndio.
Ulipofika tu kasema nimeacha. Hakuamini
Hajaamini. Kila nikitoka nikienda dukani ananifuatilizia nyuma taratibu.
kama utakunywa.
Ndio. Lakini mpaka leo hii sijai kugusa hivyo vitu kabisa yani.
Mpaka leo pombe, sigara na kamari hakuna.
Ndio. Na sigara na kucheza kamari. Ndio.
Njoo. Leo unafunguliwa mwanaume, lazima uwe mwanaume. Kuna vitu vinakunyima kuwa mwanaume.
There are things that deny you to be a man.
Ni mbaya sana.
That's terrible.
Ukizaliwa mwanaume alafu adui anakunyima kuwa mwanaume, lazima uwe mwanaume.
When you're born a man and then the enemy denies you to be a man, you have to be a man.
Ndio Mungu amenituma.
That's what God sent me for.
Brother, ulikuwa unajisikiaje ukiwa mlevi, sigara na kamari?
Yaani ilikuwa ikishafika saa 12 kama vile nimetegeshewa.
Ulikuwa
Ikishafika saa 12 jioni tu kama naenda kwenye kibanda cha pombe nachukua sigara zangu navuta nyingi na pombe.
kama vile umetegeshewa.
Nikitoka hapo sometime hata sijui nyumbani nimefikaje na pikipiki.
Hujui.
Ndio.
Sasa ulikuwa maendeleo yako na kazi zako kabla ya kuwa, wakati unakunywa na sasa, tofauti ikoje?
Kipindi cha nyuma nilikuwa napata hela vizuri.
Ulikuwa unapata hela.
Ndio.
Aha, na unalewa zote.
Lakini baada ya kuoa tu ndio ikawa hela zinaenda tofauti.
Baada ya kuoa, alafu kaendelea kunywa.
Ndio. Ndio.
Baada ya upako na kula keki ya upako na kiu kuondoka,
Baada ya upako sasa hivi niko vizuri, nafanya kazi vizuri.
matumizi yako kiuchumi uko vizuri, matumizi, pigia Yesu makofi.
Ndio. Matumizi sasa hivi yako vizuri.
Nani mtenda miujiza? Mke wako amefurahi.
Nakunywa naye pombe kwenye vilabu, niko naye, nimekuja naye leo hapa.
Ulikuwa unakunywa naye?
Ndio.
Umemleta?
Nimekuja naye ili naye aweze kuacha pombe.
Yuko wapi?
Yuko pale mbele pale.
Mwambie rafiki yangu njoo.
Gaspar rafiki yangu njoo.
Amemleta. Mwanaume lazima uwe mwanaume. Wanaume lazima arudi kwenye nafasi yao, nafasi ya majukumu, nafasi ya kuokoa watu, nafasi ya kukomboa watu, nafasi ya kusaidia watu, nafasi ya kuinua familia.
Man has to get back to their place. Place of their responsibility. Place of serving others. Place of helping people.
Brother, umemleta rafiki yako.
Ndio rafiki yangu.
Ni rafiki yako.
Rafiki yangu kabisa.
Alikuwa anakunywa sana.
Tulikuwa tunakunywa wote pamoja.
Mlikuwa mnapiga wote sigara?
Pamoja yani. Sigara waga mimi nilikuwa najifunza tu kwa kupitia yeye.
Yeah, yani sigara kunajifunza kwake. Yesu anakomboa wanaume, hawatabaki mitaani, hawatabaki virabuni, hawatabaki kwenye pombe.
Jesus serving men, they will not remain in the streets. They will not remain in clubs.
Tunawatoa huko kwa jina la Yesu.
We remove them in the name of Jesus.
Oh. Yaani wewe ulikuwa unamfundisha huyu sigara.
Ndio apostle.
Ulikuwa unamwambia vuta kidogo
Na pombe.
na pombe.
Ndio.
Kwa amejifunza kwako.
Kwa mimi nimeacha, nimemwacha yeye bado yupo.
Sasa umeamua kumvuta aje kwa Yesu.
Ndio.
Brother, na wewe ukasema na mimi naenda.
Ila namshukuru rafiki yangu kwa ajili anapambana na mimi ili na mimi niweze kuacha, ili niweze kukaa kama yeye.
Sasa wache. Amen.
Kwa hiyo maana namshukuru sana, alishakunileta siku moja.
Alikuwa ikuleta.
Alishakunileta.
Amen.
Nikaja mpaka hapa, nikakaa siku ya pili, ikawa tuseme sijui shetani namna gani vipi. Nikarudia tena upande wa pombe, nikawa nampiga tena chenga. Ikawa sijui kama shetani gani aliniingia, nikawa nampiga tena chenga.
Ukaanza kumpiga chenga. Lakini leo hujampiga chenga.
Ila yeye alishakunitafuta tangia hata jana alishanitafuta.
Akakuleta leo.
Leo kanileta.
Sasa unataka nikuombee Yesu akuponye na wewe?
Kweli nashukuru sana.
Unataka kuacha pombe kabisa?
Nataka niache kabisa.
Yesu na uoe kabisa. Anasema na aoe. Unataka kuoa? Basi pombe utaacha, utajifunza neno alafu utapata mke mzuri.
Haya. Sawa sawa.
Nyosha mkono juu.
Kijana kama huyu. Haleluya. Angalia, ni kijana mzuri sana, lakini amepigwa, anaonekana kama sio mwanaume, lakini mwanaume huyu. Adui amemuondolea ujasiri, amemuondolea ile sura.
Has removed his face.
Lakini leo upako huu, pombe itakufa na sura itarudi.
Today this anointing, drunkenness will die.
Sigara itakufa na sura itarudi.
Smoking will die and the face will be restored.
Hapa alipo yeye mwenyewe anajua kuna heshima imepotea
He knows that there is an honor that has gone away before people.
mbele za watu. Si ni sawa?
Kweli.
Yaani hawawezi kumwamini vitu vingi.
They cannot believe in him so many things.
Wakimwangalia wanajua ni kweli mtoto wa kiume, lakini huyu sio mwanaume huyu.
When they look at him, yeah, he's a male, but he's not a man.
Kwa sababu ya pombe inammaliza.
Because of drunkenness that is destroying him.
Anaonekana hawezi kutumwa, hawezi kusimamia jambo.
And it cannot be said, it cannot be stand, be responsible.
Ndio rafiki yake anamwambia hata aoe, hata yeye mwenyewe anaogopa hata kuoa. Lakini baada ya upako huu sura itabadilika.
He's also afraid of getting married. After this anointing, your face will change.
Atakuja hapa amepiga tai.
He will come here wearing a tie.
Watu wa Mungu, hata sisi hatukuwa hivi.
People of God, even us, we're not like this.
Hatukuwa hivi.
We're not like this.
Askofu pale hakuwa hivyo.
Yeah, I was not like this, man.
Apostle Seka. Hallelujah. Ulikuwa DJ.
DJ,
Sasa ni mtumishi wa Mungu.
servant of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pokea upako wa kukubadilisha.
Receive the anointing to change.
Pokea upako wa kukuponya.
Receive the anointing to heal you.
Mwanaume lazima awe mwanaume.
A man must be a man.
Brother, leo Yesu anakuponya
Naam. Kweli nashukuru.
na uamini hivyo.
Na kweli naamini.
Amen. Lete mafuta.
Amen.
Una zama, wewe ndio ulimfundisha kuvuta sigara, kunywa pombe. Sasa hivi unamhurumia. Ukimwangalia unamhurumia.
Sasa hivi namuonea huruma kabisa.
Wewe ulikuwaje sura yako kipindi hicho wakati unakunywa?
Nilikuwa kama huyu unavyomuona.
Ulikuwa kama huyu. Haleluya. Baada ya muda kila mmoja utabadilika.
After a short while, everybody will be changed.
Usikate tamaa, wewe njoo kwenye upako.
Don't give up. You come to the anointing.
Brother, nani jina?
Gasparius.
Huyu anasema alikuwa kama wewe. Hakuwa na mwili huu vizuri.
Hakuwa mwili kama huu.
Saizi ni handsome. Haya. Nyosha mikono yako juu. Nyosha juu. Unaitwa nani jina?
Gasparius.
Gaspar. Nakubariki na kukufungua. Nafuta kila kiu za pombe katika maisha yako na vifungo vya ulevi. Kila roho ya kuharibu maisha yako kama mwanaume imeharibiwa. Kiu imeharibiwa. Tangu sasa maisha yako yataanza kubadilika siku hadi siku, na utakuwa kijana wa baraka na utakayefanya mambo makubwa. Amen. Barikiwe sana. Baraka ziwe juu yako na achilie uponyaji kwa mke wako na mfungua. Weka mikono hivi.